Sio makofi ya majibu ambayo Mungu anaongea. Huyo mtu alivyoua alitoweka nyumbani.
Hajawahi rudi kabisa.
Eh?
Hajawahi kurudi.
Huyu ndiye channel usiyekuwa unamjua. Wewe ukiona mwanaume analia, ukiona mwanaume analia, ogopa. Ukiona mwanaume anatoa machozi, ogopa. Alikufa huyo mtu na hayupo. Alikufa kabisa. Na alikufa na mabaki yake hakuna mtu anajua mahali alipo. Sasa imebaki roho inatembea. Hamjawahi kuwaza kufikiria kwamba kuna namna ya kuongea na Mungu? Familia nzima haijawahi?
Hajawahi.
Haijawahi. Lakini wanajua. Wanajua mtu aliua akaondoka.
Wanajua aliondoka. Tangu alipomaliza la saba aliondoka. Tangu alipomaliza darasa la saba aliondoka.
Okay. Tunaweza kupata mbuzi.
Ndio.
Tutapata?
Ndio.
Yesu anaweza kupata mbuzi? Baba yako yuko hai? Unaweza kuja naye?
Ndio.
Mama yupo?
Yupo.
Ndugu zako wapo?
Wapo.
Wote waje. Hicho kitu kimechanganya familia. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Kwetu hamna anaelewana hata mmoja.
Hakuna hata wakuzaliwa na wewe. Hamna.
Ndio.
Damu, damu. Damu ya Abel. Damu ya Abel inalia kwa Kaini. Inalia vizazi. Hivi hapa ni vizazi kama vinne vimepita hapa au vitatu. Lakini leo inakuja kugundulika kwamba nini kinafanyika. Safari hii nitafanya vibaya kama mchawi. Ninahitaji udongo kidogo hivi kutoka kwenye ile shamba yenu, mahali mnaishi. Nitahitaji udongo kidogo, sio uniletee debe. Udongo kidogo nitautengenezea hapa, unarudi mambo yameisha. Mungu anakwenda kuonekana. Mungu anakwenda kuonekana. Magonjwa kuanzia leo yataanza kurudi nyuma. Watu wanaumwa magonjwa ya ajabu, hata watoto wadogo. Ni kweli sio kweli? Ukiona mtu analia ogopa. Leo hii majibu yake ameyapata. Hakuna ugonjwa utainuka tena ndani ya nyumba hiyo. Ndani ya nyumba hakuna ugonjwa. Na kuanzia leo vitu vyako vilivyozuiliwa vitaachiliwa. Sema vyote. Vyote. Sikiliza hiki kitu nakwambia. Hata ukifuga kuku wanakufa pasipo kujua na unawatibu.
Wanaishaga wanaishaga wanakufaga wote.
Eh? Eh? Hata uwape dawa. Unafuga ng'ombe anakufa. Unafuga nini kinakufa. Unanunua gari kinakufa. Unanunua baiskeli, vitu vyote vinakufa. Afya na zenyewe zinakufa. Mifupa mikavu hii huitabirie hii kwa jina la Yesu ipate uhai. Nabii Ezekieli.
Hizo mbuzi zako zinakufa hovyo, uitabirie kwa jina la Yesu. Oh. Haleluya. Leo vinafufuka vyote. Kwa jina la Yesu Kristo nafufua kilichokufa. Naenda kuzima hiyo laana ya damu. Ninaizima, itafanya kazi tena. Kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Ife! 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 Orabayanda bosha. Kuna huyu mama amevaa nyeusi. Amevaa nyeusi na anajiangalia. Ndio, nyeusi. Mwingine huyo pia anaumwa kifua. Wewe hapo simama, shika kifua chako. Kifua kinakusumbua. Wewe nimesema simama. Wewe unasumbuliwa na kifua. Wewe umesimama tu, umesumbuliwa na kifua. Ni kweli? Kifua kinajaa. Huyu hapa ndio huyo huyo. Kifua kinajaa. Kimekuwa cha muda mrefu sana. Na akiendi mwaka hadi mwaka, kifua tu, kifua tu. Kuanzia leo unaachana na hicho kifua. Unaachana na hicho kifua completely. Mama yako yuko wapi? Yuko Kirua. Naye anaumwa kifua. Yeye kiuno chote, kiuno na miguu. Analalamika kila siku. Anapona leo. Kuna mtoto wa kiume kwenu? Kuna mmoja yeye ni vurugu za kutosha. Hakuna kazi anafanya. Leo Mungu anamponya, anamponya, anamponya. Anamponyoka shetani leo atakuwa mtu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Amekuwa mtu wa kuhangaika. Na wewe Mungu anakupa jiko. Oh, haujanielewa. Mungu anakupa jiko lako. Mimi sikujui, Mungu anakupa jiko pamoja na kifua. Mungu anakupa jiko. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anakwenda kukufanya kukaa kwenye kiti cha malkia. Receive it. Pokea. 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 Hey! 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 Kwa jina la Yesu. Baba yako mzazi yuko wapi?
Anaparangana na ndugu zake. Anaparangana na ndugu zake. Kuna wanagombana na ndugu zake. Na hiyo vurugu ameleta kwa mama yako. Hata wewe kuna vitu unalazimishwa. Kwenye familia ya baba yako kuna mtu kama anatoa dawa. Kuna mtu kama mganga. Mama, kuna mtu kama anaagua. Kama anaagua vile. Hiyo roho inakuingia. Na ndio imefunga mambo yako yote. Yalianza kule yakaja kwa baba yako. Vita iko ndani. Baba hamchukii mama wala hawachukii nyinyi. Iko nguvu ndani ambayo inamchanganya. Na imewaambukiza hata nyinyi hampendani. Nyinyi wenyewe wakuzaliwa hata tumbo moja. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu. Kuna mbwa, kama una kumbukumbu, ulianza kumuona ukiwa mdogo, mweusi, miguu yake kama hii mikono yangu, sijui utahitaji hii rangi. Hii rangi hapa. Yaani miguu inakuwa hivyo, ni mweusi. Ila ndani ya miguu huku ndio hii rangi nayo. Na utumbo. Huyu mbwa ndiye anayepokezana hiyo roho kupeleka kwa kila mtu. Na kila mwanafamilia wenu lazima amemwona huyo mbwa. Ni sura ya mbwa inatumika. Watu wanafanikiwa lakini wanafeli, wanafanikiwa wanafeli. Leo hii nampatanisha baba yako kupitia imani yako na ndugu zake. Familia ipatane kwa jina la Yesu. Familia ielewane kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. The name of Jesus. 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 Ropoko shayanda. Vigelegele viko wapi vya Yesu? Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Ufe. Moja, mbili, tatu, malizika. Haleluya. Haleluya. Wangapi wako kanisani?